Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Tanzania, Afrika Mashariki, na asilimia kubwa ndoa za namna hiyo zimekuwa zikifuata kwa vitu maalum, mfano kwamba aidha mmoja awe na hela, mwingine asiwe na chochote. Unahisi hiyo ni mojawapo ya ndoa ambayo IZ aliifuata,
IZ alifuata hela. Lakini IZ alichokusudia hajakipata.
ndio maana amechelewa kuachia?
Yaani alikusudia maybe watamsupport maisha. Unajua life ni ngumu sana. Umeelewa? Kile mimi namshauri IZ apambane, aende Kariakoo akauze matunda, apambane. Akitegemea sana masuala ya wanawake, mwisho wa siku sio mazuri. Kuna vijana wengi sana wazuri kama yeye wameharibika sasa hivi kutokana na tamaa. So namshauri apambane, atafute pesa kwa nguvu zake. Yeye ni msanii, si ndio? Anaimba, akomae na muziki. Masuala ya kuchukua mama watu wazima hawa kama sisi umri wetu, ambaye mimi nitakutumia tu nitapokuhitaji. Ndio sio yenye hela tulipo.
Itafika muda utarudi kwa mkubwa mwenzio,
Of course, mimi nitakutumia. Mimi nitakutumia mimi na maisha yangu. Umeelewa? Mimi kwa mwanamume sifati kula, kwa mwanamume sifati chochote. So nitakutumia pale mimi ninapotaka. Yeah.
utamtumia pale unapotaka.
Yes, kama nyinyi wanaume wenye hela wanaofanya hivyo. Yaani pande zote mbili.
Lakini watu wanasema mwanamke mwenye hela ni tofauti na mwanaume mwenye hela.
Sisi tuna roho mbaya.
Kwa hiyo IZ alichokitaka kwa yule mama ni kwamba alitaka asapotiwe kwenye muziki wake, na mwisho wa siku ameachika pasipo kusapotiwa.
Yeah. Mama akitoka na IZ kwenda kuimba, mama hata kama imepatikana 5,000 nataka mgawane 2,000, 2,000, 2,000. So mama IZ alikuwa hapa. Sasa mama mwenye hela anaweza kuishow mpaka 200,000, mama anaangalia mpate laki. Yule mama alikuwa maskini tu. Hana hela yoyote.
Kwa hiyo mama alikuwa na hela kidogo tofauti na IZ.
Alikuwa tu na hela zake za kunywa, za kubadilisha mboga, hana chochote.
Kwa hicho ndio chanzo cha IZ kuachika.
Yeah, na akaona mateso mama, unajua kuvumilia pale unapopata. Hivi mimi kama mwanamume anakuja ananitesa hapa ananimwagia hizo milioni 2, nitaondoka?
Huwezi kuondoka.
Hey, akija kaja na mwanamke mwingine akiondoka kumwagia milioni 3, utaondoka? Si unavumilia?
Kwa hiyo utavumilia, lakini roho inauma.
Yeah. Ane wewe acha tu, unavumilia. Hela ni sabuni ya roho bwana. Akiondoka mwenzako sasa anachukua kitu kidogo na nafsi yako nini fresh. Lakini pasipokuwa na hela afu na manyanyaso, yani hamna kitu.
Pesa ni sabuni ya roho.
Pesa ni sabuni ya roho. Yaani mimi mwanaume aje aniletee tu wanawake ndani. Hata 10. Mimi na chitu mpunga. Unajua kwa nini wale wanawake wanani wamevumilia, wanavumilia? Wa Dr. Mwaka. Pesa baba.
Pesa.
Anaondokaje kwa mwanamume? Hivi sasa hivi kuna mapenzi kweli? Sasa tunaangalia pesa. Ndio maana mimi hata sasa hivi Dr. Mwaka anataka kunioa ananioa. Hela.
Na kwa mke wa tano sasa.
Hata 10.
Okay, sasa pale kwa IZ na Bi Juliet kama majina yao yalivyotokea, Bi Juliet.
Anaitwa nani? Ndiye nilikuwa sijui jina lake.
Uko juu jirani jamani?
Mimi najua bibi nani, si bibi su Jessica.
Jirani ulikuwa hujui?
Niko sijui jina lake. Mimi najua watu wanaitwa bibi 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 bibi.
Wewe kama wewe umeshuhudia yule mama akimfanyia IZ mambo, labda kuna ugomvi uliwahi kushuhudia?
Yeah, alikuwa siku moja alimpiga hizi.
Alimpiga.
Yaani mama alikuwa anampiga hizi. Mama akitoka na hizi ndio anabeba vikoba. Wakati mimi ninavyojua hata kama amempita mwanamume miaka yote, mwanamume bado still anabaki kuwa mkubwa, si ndio? Lakini kama mama anampa mikoba. Nimeshuhudia kwa macho yangu anapigwa makofi yule mama anampiga makofi hizi. Nyie basi mwache tu atoke.
Kwa alivyoondoka sahihi kabisa.
Kabisa.
Kwa mujibu wa IZ anasema yeye si mtu wa kuongea sana. Wewe unamuonaje IZ?
Aizi sio mtu wa kuongea sana kweli.
Anaficha siri.
Na anahisi ana mengi sana moyoni ambayo ipo siku atakuja kuyatoa. Yeah, ana mengi sana moyoni.
Kwa hili ambalo amelizungumza ni bado
Nahisi ni machache sana ambayo amezungumza. Na saa nyingine hata unyumba alikuwa apewe mwe ndani. Serious.
muda mwingine
Inawezekana. Sasa kama anakuja na mwanamume ndani, kuna unyumba tena.
mambo makubwa hayo
Makubwa sana. I say anyway, lakini ilimadi kamwacha, lakini sasa mama anadai hadi boxer.
alizomnunulia.
Sasa mama kiboko. Alafu ndio anze, mama anadai boxer.
Alimpa su singlet, sio alimpa socks, afu vitu vya kijinga. Mama anadai simu ya su Tecno. Alompa Tecno hiyo imechoka. Aisee mimi ni kiboko. Afu njita.
Sasa mambo makubwa
Hivi unajua shia kudaiwa boxer.
hajaitokea. Hajawahi kutokea.
Baba anadai boxer na socks na singlet na simu ya Tecno iliyochoka. Sasa na hela wewe.
Anamkomoa
Sio kumkomoa. Mama hana chochote. Yaani muonekano wake sio cheleani, sio designer, hakuna chochote. Yaani muonekano wake kama vile ana hela, lakini mwisho wa siku hana hela yule mama. Tunakaa naye Buza Uswahilini, tena Buza kule Kidagaa, hana lolote.
au kwa sasa hivi amefulia?
Sijui, lakini mnaona maisha yake ndio yale. Ila tu hela kubadilisha mboga nazo.
Oh.
Kubadilisha mboga kwenda kununua nguo yoyote anayotaka nayo. Lakini yeye sema hela kama hela hana. Mtu mwenyewe hawezi kudai boxer. Aizi ndogo wangu, rudisha boxer za watu. Rudisha soksi, rudisha Tecno ya watu hiyo ndugu yangu, Tecno hiyo imechoka. Tecno sijui 15,000 sijui 5,000. Mimi natumia mimi simu yangu ndogo ni Nokia.
Kwa mara ya kwanza kabisa wanaoana, wanafunga ndoa. Wewe kama jirani, kitu gani ambacho ulimshauri yule mama?
Sikumshauri yule, nimshauri mdogo wangu. Nikamwambia fursa ichezee, itumie vizuri. Lakini mwisho wa siku ambia hamna cha fursa na nini.
Mambo akawa kapendana zaidi.
Hamna cha fursa. Aizi pale alifuata tu fursa jamani. Hamna fursa.
Aizee anasema kwamba kwa sasa hata mziki alikuwa anatoa ngoma, lakini mwisho wa siku baada ya kutokea haya matatizo ngoma yake ikawa bado haijatoka.
Yeah, ngoma yake bado haijatoka. Ila tutampambania ngoma yake itoke. Yeah.
Na asilimia kubwa
Amekonda unajua. Unajua hivyo sasa umeona? Aizi amekonda. Aizi kachakaa, kapauka. Kwa sababu yule mama, mateso yule mama.
na stress.
Na stress kakonda kabisa hizi mtoto wa watu. Wewe kupigwa kila siku ni mchezo? Kupigwa kila siku. Mama kamnulia mwanamume boxer, anamdai boxer. Aizi anaanza kanenepa. Alafu Aizi bado mdogo, lazima aogope. Kwa sababu ukiangalia mama ni mtu mzima na wajukuu. Kwa hiyo lazima aogope. Hivi mimi kabisa nimle socks ya buku nimdai mwanaume mimi. Kashaivaa. Nataka nikamloge au? Yule mama ana hila
Yule mama ana hela,
sana.
ana mambo makubwa.
Mshirika afa na hisi mshirikina. Unajua wenye tabia kama wale, eti boxer mwanamume aliovaa unaitaka wewe. Uone kama ni ushirikina huo?
Aizee anasema asilimia kubwa yule mke wake alikuwa anatoa hela kwa ajili ya kwenda studio, akitaka kutoa ngoma basi yule mwanamke alikuwa anatoa hela,
Ngoma ngapi bwana? Ngoma moja kamsaidia tu, afu hizi kuna watu tunawajua, makameraman tunawajua. Kwa hiyo yani ngoma moja ilimsaidia tu, hela ndogo tu 50,000 ya kuizungumzia. 50,000 ya kuizungumzia.
lakini ametoa.
Hata kama katoa kile nasi kamtumia. Kumpiga makofi na kumbebesha mabegi, uone kama ni kazi kubwa hiyo. Kazi ya ajira hiyo.
Si mapenzi, lakini
Hakuna mapenzi ya kupigana.
watu wanasema mapenzi kupendana, yani ukimpenda na wewe pendeka.
Ndio kupigana. Yule mama kumpiga makofi hadharani, nani Aizi? Hapana.
Siri ya kambi sasa hivi.
Mimi ndo nakwambia kazi ile kambi watu wanapigana, sisi tunaona. Yaani kwa anafanya kama mtoto wake au mjukuu wake.
Kitu gani ambacho namshauri jirani?
Nimshauri Juliet. Nani aliyeitwa jukuu? Mambo mengine achana naye, sio kwenye media, sio kufanyaje. Achana naye kwa sababu anapoteza muda. Yeye si lolote. Aizi mzee ni msanii, ataendelea. Yeye ataujiwa siku mtatu kafu waandishi wa habari atambwaga. Kwa nini sasa? Sasa bora tu atulize. Kwa sababu Aizi mwisho wa siku Aizi alipomwacha akasema mimi naenda tu ili niweze kuachana kwa amani. Akaenda. Huenda tu mama akakimbia ndani. Kajifungia ndani, mama atoke, na mama ni Mswahili yule, sasa sije kuona. Aizi watu katoka sasa basi mimi nataka tu aishe tu, nikaombe samani, mama aishe tuachane kwa amani. Alipofika tu kakimbia ndani. Basi Aizi alichofanya akaingia, akazunguka kwenye dirisha akamwambia mama nisamee, kila mtu maisha yaendelee.
Tusiachane kwa beef.
Alafu mama anatangaza kabisa ni utaona nitakufanyia. Sio nataka kumfanyia kitu gani. Mimi nawaambia tu. Na najua hapo na nitapost kwenye page yangu na amenifollow kutoka page zangu zote 6. Namwambia tu kwamba chochote kitachomkuta Aizi tutadili naye. Yeah.
Wewe kuna nini? Kuna faida gani ambacho unamtetea sana jirani yako? Aizi.
Aizi mimi namjua tangu Aizi ana miaka 14. Kwa hiyo anakuwa kwenye mikono yetu.
Unamfahamu kutoka miaka hiyo.
Yes.
Kwa hiyo chochote ambacho kilitokea unakifahamu kabisa.
Namjua kwa sababu zetu tulikuwa tunamtuma, umenielewa, akifika nyumbani anakula. Namjua. Namjua hizi na tushamsupport sana kwa masuala yake ya music. Sasa kikaja tu jana anaanza kushoboka, acha shobo. Sisi tumeweza kumsupport tongo hizo hiyo. Aizi ameenda TBC pale kupeleka nani muziki wake alipo pamoja naye. Kwa ni mtu ambaye anachukulia kama dada, anachukulia kama jirani, anachukulia kama as manager au anachukulia hivyo.
Ndoa yao imekuwa na muda mfupi sana toka walivyooana. Wameoana hadi sasa hivi inaweza kufika hata miezi 7, kama sio 7 basi 8 toka walivyooana. Lakini sasa ndoa yao imevunjika kirahisi rahisi kabisa. Unahisi wanawake wenye umri mkubwa wanakosea wapi?
Wanawake sisi wenye miumri mkubwa tunakuwa majeuri muda mwingine. Japokuwa sio wote. Kuna mwingine unaweza kukuta mwanamke ana umri mkubwa lakini mstaarabu. Yule mama ni mdangaji kama anavyokuambia. Sio mstaarabu, hajafunzwa. Yeah, anataka kudidi basi adidi na mimi. Fresh.
Okay. Neno moja kwa majirani.
Nawapenda sana majirani zangu wa Buza, nawapenda sana. Au karibuni tena.
Asante sana.
Si nimepata cha kifanya.